Ilikuwa kama sinema ya kuigiza ambapo maafisa wa shirika la nyumba la taifa walipofika katika mtaa wa Agrey na Jamhuri jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumwondoa mpangaji huyo aliyefahamika kwa jina la Macho Mzee, ambapo licha kugonga mara kadhaa mtu huyo aligoma kutoka nje, na alipotoka mambo yalikuwa hivi.
Sasa sina deni. Sasa kama nina deni nakuaje tena vitu vyangu nichukue na nyumba yenu nirudishe?
Basi tunachukua na vitu moja kwa moja.
Hakuna kitakachochukuliwa hapa.
Kwa nini mzee?
Mimi nimeshasema hakuna kitakachochukuliwa chochote, kwa vyovyote, iwe kwa damu, iwe kwa usaha, iwe kwa nini, hakuna kitakachotoka.
Baada ya majibu hayo, mtuhumiwa huyo aliingia ndani na watendaji wa shirika la nyumba la taifa walipojaribu kumzuia, mambo yalikuwa hivi.
Ngoja aje mwenyekiti, ngoja. Subiri. Subiri.
Jeshi la polisi likalazimika kuingilia kati na hatimaye kumweka chini ya ulinzi baada ya kuvunja mlango, huku mtuhumiwa huyo akiwataja baadhi ya viongozi wakuu serikalini ambao majina yao yamehifadhiwa kwa kuhusika katika tukio hilo baada ya kumchukulia wake zake, huku mwenyekiti wa mtaa huo akitoa maoni yake kuhusiana na zoezi hilo.
Si jambo jema, na kwa bahati mbaya ni swala ambayo nadhani tulikuwa nafikiri lingeweza likajadilika na likamalizika mezani kabla ya kufikia hatua tuliyofikia. Lakini mara ya kwanza mimi nilipokuja hapa niliwashauri watu wa shirika la nyumba tumpe muda na tumtizame yuko wapi na kwa sababu gani hataki kufungua mlango.
Naomba wakiwa madalali wa National Housing au wakiwa maaskari wakija kwenye eneo lazima kwanza wanamhusisha mjumbe. Mimi nimekuja kushtukia tu mpangaji wa eneo langu amepata zoruba. Baada ya kuja hapa kusimama tu nikasikia risasi boom.
Akijibu tuhuma hizo, dalali wa Mzizima Auction Mart amesema amefuata taratibu zote zinazohitajika katika zoezi hilo, huku msemaji wa shirika la nyumba la taifa akisema tukio hilo limewapa fundisho la kutofanya kazi kwa mazoea.
Sisi kama madalali tulitekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa sheria. Sisi tunaamini msimamizi wa amani katika eneo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na ambaye tulimhusisha na tukumshirikisha tangu hatua za awali za kubandika notice kwenye nyumba hii, na hata leo kuja kusimamia tumemfuata mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Tukio hili ni la hatari na ni changamoto kwetu kwamba tusiende kama tulivyozoea huko nyuma. Hili leo la leo limetupa fundisho kwamba mtu ameamua kutumia silaha ya moto kutaka kutuangamiza. Sasa hii ni changamoto, tutaongea na viongozi wangu tujue namna ya kufanya.
Baada ya misukosuko mikubwa kati ya jeshi la polisi na mpangaji wa eneo hili, hatimaye watu wa shirika la nyumba la taifa wamefanikiwa na hivi sasa ndo vitu hivi vinatoka nje. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.
Kampuni ya maji safi na maji taka DAWASCO tawi la Kimara jijini Dar es Salaam imelalamikiwa kwa kushindwa kutatua tatizo la ukosefu wa maji kwa wananchi wa maeneo hayo kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Mwanahabari wetu Sam Mahela anaripoti.
ITV ilifika hadi eneo la Kimara Baruti na kuongea kwanza na kina baba wa eneo hilo ambao wamesema wameteseka vya kutosha kwa muda wa zaidi ya miezi mitatu bila maji, licha ya kupeleka malalamiko yao katika ofisi za DAWASCO Kimara hawakufanikiwa, jambo ambalo lilisababisha wananchi kupanga kuandamana hadi ofisi hizo, ambapo siku moja kabla ya maandamano hayo maji yalitoka siku ya Jumapili na kisha hali ya kukosekana kwa maji ikaendelea mpaka sasa.
Kilio chetu ni kupata huduma ya maji kama katiba inavyosema kwamba tuna haki kama Watanzania tupate maji kwa sababu maji ni uhai.
Nao kina mama wa maeneo hayo wamezungumzia hali hiyo ya kukosa maji kwa muda mrefu bila majibu ya kuridhisha.
Usumbufu mkubwa sana, na ukituangalia watu wenyewe karibu wengi ni wa hali ya chini, Hatuna uwezo wa kununua maji ndoo shilingi 400. Kwa hiyo tunapata usumbufu yani mkubwa, tunakaa miezi na miezi maji hayajatoka. Mabomba tumewekewa. Sasa tunashangaa mabomba tuliowekewa ni mapambo au ni kitu gani? Maji wanasema eti oh, sijui tupo mlimani. Sisi hapa pote ni bondeni. Je, mlivyokuja mmeona mlima hapa?
Athirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni muda mrefu tangu mwezi wa 11 tumekuwa tukipoteza muda wetu mwingi kwenda kutafuta maji, saa nyingine mbali, pengine saa nyingine tunarudi usiku kwa ajili ya hayo maji. Saa nyingine unanunua ndoo mpaka shilingi 400 mpaka 500 mpaka 600. Bado hapo maji yanakuwa bado hatutoshi. Ndoo 4, 5, 6, na hali ya uchumi ndio hiyo sasa hivi kwamba imepanda.
ITV ilifika katika ofisi za DAWASCO tawi la Kimara kutafuta baadhi ya viongozi akiwemo meneja mkuu, msaidizi wake au mhandisi mkuu, lakini baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo hawakuonyesha ushirikiano wa kutaka kueleza ukweli walipo viongozi wao. Mtazamaji, tumemtafuta meneja wa DAWASCO Kimara, tumeambiwa kwamba yupo, msaidizi wake hayupo, lakini pia hii ni ofisi ya injinia mkuu, naye tunaambiwa kwamba hayupo. Lakini pia tumeingia katika chumba kimoja ambacho wafanyakazi wanatakiwa kuwepo, hakuna mtu hata mmoja ambaye pengine anaweza kutatua matatizo ya wananchi. Kutoka chumba hichi ambacho kiko wazi katika ofisi ya DAWASCO Kimara jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.